Nilikuwa naongea kuhusu mada ya mambo ya energy kuhusu taifa letu ya Kenya. Manake energy tulikuwa tunaongea kuhusu Opiyo Wandayi. Opiyo Wandayi. Opiyo Wandayi ni kama amelala kidogo, na tunaona ni kama watoto wameanza kushika mimba, mastima zinapotea potea kidogo kidogo, kila palipopote mastima zinapotea kidogo kidogo. Mimi usiku wa manane, manake saa zingine kwako usiku wa manane, saa zingine mwosha Kiswahili mimi waga natembea, saa zingine mwosha Kiswahili mimi waga na kwako usiku wa manane. Ni kitu serious. Opiyo Wandayi ni mambo serious, ni kitu muhimu, manake uko katika energy na ukielekea kule ulipewa na ukaapishwa. Sasa hatujui Wakenya ni jambo gani imefanyika, stima inaenda inarudi, stima inaenda inarudi. Ikirudi unaona mtoto amepata mimba, ikirudi mtoto amepata mimba. Mtoto anafaa anafanya homework, mtoto anafaa anafanya homework, anafaa anafanya homework ambaye kesho anafaa anaandika hata mpaka ma notes zake ili kesho aregee kwa shule. Anaogopa manake shule hakuna stima, hakuna stima. Opiyo Wandayi, mambo ya energy hapo, mambo ya stima katika mashule regesha. Nataka mada ya pili, nataka kuongea kuhusu Raila Amolo Odinga one pin agomba terengene one pin agomba kiti kibuti Raila baba sahi unaenda AU. Mimi kama usiku wa manane naona ni kama utaniwacha yatima, lakini nitakuwa strong na bado hatujaridhika, hatujaridhika manake hujatuachia kingpin ule atatulinda siku zijazo, ule kijana ambaye tunampenda na ni kijana ambaye ni barubaru na mibanyaya. Ulituachia kijana mmoja tukafurahia, ambaye ni Ali Hassan Joho, na tunampenda zaidi, tunampenda zaidi, ambaye President Rais William Ruto alicheza kama yeye, Wakenya walifurahia. Sasa imebaki moja hii, sasa ni hesabu ya Raila Amolo Odinga ambaye anaenda AU. Baba Raila Amolo Odinga, palipopote ukipitia, kumbuka Babu Owino. Tafadhali upe Babu Owino kingpin kama ya Wajaluo, usipe Omosh wanawa.